Nitakuwa na nafasi ya kusemezana na kijana wa makamo ambaye amejitosa katika biashara ya ukodishaji wa bidhaa za kutumia katika hafla tofauti ama sherehe tofauti tofauti.
Of reasons why tulianza hii biashara. Ya kwanza ni mimi nimpenda sherehe sana, especially za familia. Alafu after event imeisha, unapata feedback kutoka kwa watu wako, ama mwenyewe unajionea, unapata ilifeli just depending on kenye ulikuwa unahitaji haikuletwa. So tukaona mi mwenyewe nianze hii kampuni. So pale kwa Obis Ventures Limited tuko na kila kitu. Tuanza, we have all types of tents. Tuko na tents zote from A-frames to B-lines na pagodas. Tuko na cameras because tunafanyanga live streaming, so we have all the equipment za live streaming. Tuko na audio visual, tuko na zile speaker kubwa na screens mingi mingi za tunajaza stadium kubwa ya watu kama 20,000 na kuzidisha. Everything that an event would require. So kulingana na client, so wale client wa mfuko mkubwa, mdogo, kazi is a very critical industry kwa sababu una deal na mashine, uko na tent, so lazima ukuwe na ujuzi wa kufanya hizi kazi. So mostly si lazima uende chuo kikuu, but kuna hizi colleges, kuna shule kidogo kidogo tu kwenye unaingia unapata ujuzi wa kutosha, alafu unaanza kufanya kazi mahali unapata experience, unakuja hapa. Sisi tuko na wafanyikazi wenye wako na experience ya juu kabisa, na pia tuko na interns wanakuja kulearn kwa wenye washakaa hapo ndio tuweze kufanya hii kazi. Kuna kazi rahisi kwa kazi. It has its own challenges kwa sababu you promise a client you're going to deliver this and the pressure inaanza kukupanda, but as long as you have what it takes, then you can be able to do it. Timelines, meeting timelines ni shida kubwa sana. And apart from that, tulikuwa na issue nyingine ya vitu tuko nazo. You must be able to give every single client what you have. So, but sisi tumesolve hiyo shida na we just go to where we get our supplies from. Mnapata vitu mingi, bidhaa mingi kwa wingi kwa sababu so you can be able to give up to 5, 6, 7 clients in one day. Ni kazi yetu ya kila siku. Hakuna mahali hata ukatembea utoke hapo uende Bungoma, on your way utapata event moja ya pili, kwa sababu kuna mazishi, hata kama hatuhitaji iko, kuna harusi, kuna watoto wanaozaliwa, kuna koito, kuna vitu mingi. So ni wewe kupanga kazi yako ndo uweze kusurvive kwa industry for as long as you can. Ndo uanze hii kazi lazima ukuwe na pesa, lakini si lazima ikuwe kwa mfuko yako. So unaweza fanya tu, panga mipango zako, unaweza ona marafiki zako, wazazi wako wanaweza kupea pesa, but you must have initial capital to start the business. So mwanzo kuna hasara hasara, alafu unapanga unaanza kupatapata kitu mdogo mdogo. Hata kama nakwambia events ni za kila siku, pia kuna msimu wenye events zinashika na kuna msimu wenye biashara inaenda chini. But at the end of the day, ukifanya kazi yako vizuri, you can retain your customers wenye uko nao, then at least you are assured hata ukarudi, hata ikashuka chini uko tu, unajua tu kuna muda utafika na itaanza tu kupanda. Tuko kwa mtandao, unatupata Instagram, unatupata Facebook, unaweza tupata TikTok, YouTube. Kote ni Obis Ventures Limited, na pia tuko na website inaitwa www.obisventures.co.ke. Nimekatakata mboga hapa Githurai, hiyo si utani. Mimi nimekatakata mboga, lakini hiyo ilikuwa huo wakati. So you just do what you do to survive at that moment, because kwa kichwa yako unajua what the bigger goal is, ndio. So maisha ya leo si maisha ya kesho. I think just be responsible today. Kila mtu ako na talanta, everybody. Kuna kitu yenyewe unafanya mzuri kuniliko mimi. This is not the only biashara tuko nayo hapa. Kuna biashara mingi sana huko nje. I think it starts with a dream. Inarudi, sorry, inaanza na ndoto, which is a dream, and then the efforts that you put in, and then we have discipline, consistency, and eventually unapata success yako.
Kumbuka kwamba makala ni ya Kazi ni Kazi, na kwa waliobobea wanasema kwamba kazi ni kanzi na ni ngazi. Hadi makala yajayo ya Kazi ni Kazi. Lakini afisa mkuu mtendaji wa Obi Ventures anakumbusha kwamba kazi ni kazi.
Ni kazi.
Shukrani sana.
Thank you.